Ifike mahala serikali sasa swala hili waliangalie, swala la mabaunsa, kwa sababu imekuwa kero sasa.
Eh.
Umeona mtu ananunua vyuma chochoroni kwa kifua kikivimba, basi anamtafuta tajiri, anamuita bana, kanichomolee fulani pale. Umeona?
Na inakuwa kama sababu anapata ugali kwa kuwa
Si unanielewa kwamba sasa yule mnyonge anaonewa, kumbe pengine haki yake. Umeona? Kazidiwa na mabaunsa kwa sababu anainua vyuma, umemburuza, yeye hana nguvu, hainui vyuma. Wa kumsaidia yeye ni serikali. Sasa serikali naye ikiwaachia mabaunsa wafanye kazi hiyo, kwa kweli kuna watu wanapoteza haki zao.
China.
Ya.
Kwema ndugu yangu, mambo kama kawaida.
Kwema ndugu yangu, mambo vipi?
Bana, mambo
Kampeni vipi? Mbona sioni shamra shamra zile?
shamla shamla, watu wanaliamsha CCM, sio masiala, pamoja na mabango yao kudondoka, lakini bado
Gari limewaka. Gari limewaka.
wanakiamsha. Lakini sisi hapa Alikasusi tunapata vyetu, tunapata vyetu bana, ndugu yangu, kama kawaida hatua
Au vipi? Sawa sawa. Sawa sawa. Wanaona kabisa Kasusu, mtangazie biashara bwana, wageuzie waone bwana, wajue kama Kasusu hiyo original ni hiyo ya kutoka Pemba hiyo.
bana, hiyo original bana. Hii bana yenyewe kabisa OG yenyewe, sio hizi hapa
Za kunjunga.
za kunjunga bana. Nikuongezee ngoja na hii hapa, subiri hapa nikuongezee na nikujazizie kabisa ndugu yangu ili
Asante. Nashukuru bwana, nashukuru bwana. Dawa hii bwana.
hii ndio yenyewe hii. Na hii kipindi chapa cha baridi baridi kidogo hichi inasaidia sana.
Inasaidia. Ndio bwana.
Bana, sasa Dar es Salaam bana, kuna tukio moja hivi limetokea.
Ndio. Tukio. Lipi hilo?
Ngoja kwanza nipeleke kitu chetu.
Uzimue. Sawa sawa.
Dar es Salaam, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaenda kuamua jambo ambalo limetokea kwa mjane.
Bwana Chalamila. Swaiba. Jambo gani? Mjane. Lete habari.
Mjane bana akatolewa ndani ya nyumba yake kihuni, mabaunsa.
Sawa.
Alafu yeye Chalamila anasema kwamba nyie mkijifanya siku hizi mkishatuna tu basi mnataka kila kitu mnataka kukifanya, mnahisi mnaweza mkafanya chochote kile kwa sababu nyama zenu zimetuna nini. Alafu si unajua mabaunsa
Yaani mabausa wameenda kumtoa mjane?
wameenda kumtoa mjane kwenye nyumba yake bana.
Mamlaka hayo umeyapata wapi?
Ndio hivyo, ndo Tanzania yetu au ndo Dar es Salaam, ndo kawaida.
Hebu nieleze ilikuwaje sasa?
Inaitwa evictions.
Nieleze kwanza.
Wameenda kumuevict mtu ambaye alikuwa yani anadaiwa according to yule mama yule mjane, ni kwamba ile nyumba ambaye alikuwa anaishi mume wake ambaye ni marehemu waliiuza ile nyumba.
Yeye na mumewe.
Yeye mume wake ndo alishaiuza.
Mume wake kaiuza nyumba.
Sasa baada
Sasa mjane hataki kutoka.
ya kuuza kukatokea sintofahamu kwamba kuna pesa zilikuwa
Haijamaliziwa au?
hajamaliziwa, sijui ikoje, lakini kwamba hapa kilichoko mezani kwamba alikuwa anatolewa kwa nguvu yule mjane na familia yake. Sasa na kwa sababu ni mjane, yule mwenye nyumba mzee mwenyewe alishafariki, kaacha huu mlolongo wa shida ambao yani kaacha mambo hayajakaa sawa kwenye nyumba yake.
Sawa sawa.
Sasa tunaangalia kwamba hivi Chalamila ameenda kumaliza hili tatizo. Je, hili tatizo lilikuwa ni jukumu la Chalamila kwenda kumaliza tatizo au mahakamani? Maana inaonekana kwamba Chalamila kaliweka sawa
Hiyo kesi ya Dula kupelekea Abdalla.
kupelekewa
Nyumba iko Mikocheni. Mjane yuko Mikocheni. Mdai naye yuko wapi? Mikocheni au yeye yuko wapi?
Sasa tajiri, ye tajiri haijulikani yuko wapi, lakini according to wenyewe kwamba tajiri alienda alinunua ile nyumba na aliuziana na marehemu ambaye ni alikuwa mume wa huyo mjane.
Sawa. Hayo maelezo ya tajiri lakini.
Maelezo ya tajiri
Au mama kakiri kweli mumeo aliuza nyumba?
kakili, lakini kwamba ye mama kulikuwa na mazungumzo ya kwamba milioni 100. Sasa ukiangalia ule mjengo ule, maana mjengo ni wa ghorofa ule.
Mimi bwana nilimsikia, mimi kwa kifupi nilimsikiza yule mama kwenye chombo kimoja cha habari.
Umenielewa? Mhm.
Yule mama yeye anadai kwamba ile nyumba mumewe hakuuza.
Mhm.
Nimemsikiza vizuri sana yule mama baada ya kuona ona sakata, nilikuwa nalisikia sikia mkoa kwa wale. Bahati nzuri kuna redio nilifungulia wakati nakuja kwenye gari yangu, Wakawa wanamhoji yule mama.
Mhm.
Kwanza yule mama mpambanaji, hayuko kinyonge.
Mm. Wamama wote wapambanaji sasa hivi siku hizi.
Wengine wanyonge wanakimbiliaga kulia tu, ila yule namsifu mpambanaji.
Eh.
Umeona? Yule mpambanaji. Umeona? Na mimi namsifu mzee mkuu wa mkoa kwa hicho alichofanya, lakini mimi naona katuliza tatizo.
Mm. Mm.
Tatizo katuliza.
Katuliza. Yaani kama kichwa kinauma kachukua tu.
Kampa katoa panado watu wanywe kichwa kitulie. Lakini safari ipo pale pale.
Sasa pale pale. Ehe.
Umeona?
Eh.
Mimi nina uzoefu na hizi kesi.
Mhm.
Kwa sababu shangazi yangu alikuwa na nyumba Sinza pale, imemkuta kesi kama hii. Naye alitolewa na mabaunsa. Ule mshtuko mpaka aliparalyze. Mpaka sasa nakwambia yuko nyumba za kupanga. Yule mama ndio maana nakwambia hiyo kesi ya Abdalla na Dula. Kwa sababu wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kesi iko Mikocheni, na kule ndo kwa Washua nini, wenyewe kwa wenyewe.
Eh, eh. Mm. Mm.
Lakini ingekuwa kama Sinza huko sijui Mwananyamala, sijui Gongo la Mboto, sijui Kisemvule huko.
Eh.
Imetoka hiyo.
Eh, ndio ime yaani kama nakuona vile, yani unachoongea kama nakiona, kwa sababu kuna kesi naijua hivyo hivyo na yeye iko Mwananyamala.
Ila sasa shangazi yangu mimi kanyang'anywa, mabauso wameingia.
Alafu ndo staili ya kutoa hiyo.
Na kaenda mahakamani mpaka leo anarushwa, nikamwambia shangazi, hapo kinachokuponza ulofa. Wewe acha, mshtakie Mungu tu.
Ulofa.
Ulofa mbaya, tutafute hela.
Eh, kweli.
Umeona?
I see.
Watu wanakosa haki zao kwa sababu ya ulofa. Umeona? Sasa yule mama kwa sababu watu wasema oh, sijui mitandao imetrend nini nini. Yaani kwamba eneo alilokuwepo linaruhusu mitandao kutrend nini nini nini.
Eh, yani ile inaruhusu.
Inaruhusu watu wanajielewa nini, umeona?
Eh, ningekuwa Mwananyamala.
Lakini watu wanapigwa sana, akiwemo shangazi yangu.
Eh. Na akiwa mimi mwenyewe jirani yangu, mimi nimeona pale Mwananyamala.
Wanapigwa, wananyang'anywa na ufanyi, na unatolewa na bao, hao mabaunsa wana shida hawa. Mimi nikaona wanapitana vifua vyao kama nani, kama mafarasi.
Eh. Eh.
Umeona?
Wameka.
Yaani wanachukua tena wakati mwingine huoni hata polisi.
Eh.
Wao tupo na wanafanya kwa sababu hawajui sheria, wanamdhalilisha mke wa marehemu nini nini.
Walikuwa wanamvuta ise, yani walikuwa wanamvuta, wanambeba.
Hawajui sheria. Afadhali hata kuko na polisi, polisi wanajua sheria, kuna taratibu wanazijua.
Eh. Eh. Lakini pale hamna professionalism, hamna utu, hamna
Umeona? Alafu kama alivyosema mkuu wa mkoa, wale mamlaka wanayapata wapi? Nani anawapa mamlaka yale mabaunsa kufanya mambo kama haya? Maana siku hizi kila kitu bouncer, mara wana muziki wana mabaunsa, si
Mwanamuziki kuwa na bouncer sawa, lakini sasa
si ndio hiyo. Wakati mwingine ndio maana nasema uwe hata uchukue hata mlinzi wa serikali. Wewe si una pesa? Chukua hata bodyguard.
mm, mm,
Komando kutoka serikali. Yule ana mafunzo maalum.
mm, mm.
Umeona? Siku mtu uchochoroni huko anainua vyuma tu, anakulinda.
Hakuna mchukua. Mm.
Ukibabaishwa kidogo kamtia mtu ngumi ya kichwa kafa. Kumbe kuna taratibu zake kwamba bwana mtu akikupiga kuna hatua hizi za kuchukua, kuna hatua hizi za kuchukua. Kwa hiyo mimi nasema serikali waliangalia hili swala la mabaunsa.
Mm, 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 mm.
Umeona? Tukiruhusu kila mtu akiinua vyuma tu basi awe bouncer amlinde mtu, tutashuhudia siku moja bouncer kamtia mtu ngumi ya kichwa kanyoka.
Eh, eh, kabisa.
Umeona?
Eh, eh.
Kwa sababu askari ana taratibu zake, anafundishwa. Umeona? Sasa nchi lazima ifuate sheria. Tukiruhusu kwamba kila mtu ampige mtu tu, kila mtu akamtoe mtu kwenye nyumba tu, hiyo sio sawa.
Eh, sio sawa. Sio sawa kabisa.
Umeona? Hilo la kwanza. Lakini la pili, wakati mwingine sisi wanaume na tunasababisha matatizo haya kwa wake zetu.
Mm. Mm. Mhm. Kivipi sasa?
Mimi nishashuhudia matukio haya kama matatu.
Ehe.
Lakini ukiangalia kwa undani, shida inaanzia kwa mwanamume.
Mm.
Wakati mwingine haachi vitu sawa sawa, okay.
Haachi vitu sawa sawa.
Umeona?
Eh, eh.
Wakati mwingine kweli yule mwanamume kakopa, kuna maandishi wameandikiana ya kihuni, hana ahadi na Mwenyezi Mungu.
Mm. Ya kihuni. Hana na mwena.
Mwenyezi Mungu anamchukua yule anayatumia yale maandishi.
Eh. Mm.
Kwani Mikocheni kuna nyumba ngapi?
Mm. Mm. Ziko nyingi, ziko
Kwa nini aing'ang'anie ile nyumba tena ya mjane?
mm.
Lazima kuna kitu. Umeona? Unajua bahati mbaya iliyopo, tajiri asikilizwe.
Mm.
Tajiri siku zote anakuwaga mbaya kwa maskini. Umeona? Yaani hapo tajiri anaonekana mbaya, lakini ukimsikiliza vizuri utakuta kwamba shida kumbe iko kwa marehemu.
Eh, utakuta na yeye ana point. Ah, sasa.
Umeona?
Ya, shakuelewa.
Inawezekana kampa pesa zake nyingi, nitazipataje pesa zangu? Hebu ni force hivi.
Mm.
Jamani, nyumba mimi nimeuziwa hii.
Mkitaka nirudishieni pesa yangu milioni 100. Unakuta mjane milioni 100 hana. Umeona?
Na yeye hawezi kutoa nyumba kwa ajili ya nyumba yenye thamani kama ile pale kwa milioni 100.
Sasa yule anachofanya yule anafojifoji kwa sababu pale document zile si anazo, kama pengine inawezekana hata hati anayo, kaenda kaona bana, umeona kalipa mpaka hati.
Na.
Ilikuwa nimalizie milioni yake 50 tu nichukue nyumba yangu. Umeona? Kumbe pengine kweli alikopa, ila sasa wewe kwa kuwa ulifanya yale mambo kwa siri, kumshirikisha mke wako, mwisho sasa mke anakuja kupata shida. Kwa hiyo sisi wanaume hili liwe kama somo kwetu kwamba unapoenda kukopa basi mshirikishe hata mkeo, bwana mke wangu mwenzio nimekwama, umeona?
Sawa sawa.
Nataka nikachukue milioni 100 kwa bwana Dula, umeona? Ila naomba unaomba unisindikize, umeona? Shida yetu sisi tunaenda kinyemela, nyumba hela tunapeleka mchepuko, umeona?
Uwe shahidi. Ndio yanatokea.
Kikinuka sasa mama nyumbani ndo anateseka, mchepuko kule kasha shida zake zishaisha. Ni shida. Sisi wanaume ndio chanzo cha matatizo. Mtu wa pili mwenye matatizo ndugu. Mimi nikwambie huyo tajiri huyo tajiri, haki ya Mungu anakuapia, huyo anashirikiana na ndugu. Ndugu wa marehemu. Unajua ndugu wa marehemu wakija pale shemeji shemeji, kwa sababu kaka yao yupo. Akifa wanakuwa maadui.
Wanakuwa maadui na yule mjane.
Kwa akisikia tetesi tu kwamba kuna tajiri kamkopesha marehemu, anamfuata bwana sisi tuko nyuma yako, tupoze hata kidogo.
Yeah.
Si unanielewa?
Kumbe
Tupoze hata kidogo. Yule kwanza yule ndo kamuua kaka yetu yule.
unachukua ile
Wanakutengenezea wewe kwamba mazingira kwamba wewe ndio umemuua kaka yao, ili jambo lao likae sawa.
ili yani apate shida tu yule mjane.
Apate shida bwana. Kwa sababu wakati wenyewe, wakati mkiwa na maisha yenu kama hivyo gorofa, magari ya kifahari, mnatanua, wakija pale wanalilia shida, kaka bwana, school fees ya mdogo mwanao kule hamna. Umeona?
Mswahili.
Sio kwamba wanafurahi. Roho inawauma hivi, tunaenda kumnyenyekea yule shwaini yule. Wakati mwingine wewe kaka wanakuja wanakukuta umelala, mwanamke ndo shemeji bwana, kaka yenu kapumzika kidogo. Shemeji analinga yule, ipo siku yake.
Ipo siku wanasubiria.
Kwa sasa yule mwanamume akiwa sasa utatutambua. Umeona?
Kwa hiyo bana ndio kilichomkuta huyo.
Ndugu wa marehemu wa yule mwanamume yule. Hapo ndo wanaita shida yote hiyo. Hawanaga urafiki hata siku moja na mwanamke.
Sasa Chalamila kwenda kulimaliza hili tatizo alikuwa anahusika vipi? Yaani mkuu wa mkoa au tu
Nakwambia hivi, kama swali liko mahakamani hakwenda kulimaliza. Umetoa mfano mzuri, kaenda kwa Papanado amene. Jamani rudini, wakati swala lenu liko mahakamani.
Tulizeni. Liko jikoni yani.
Mmekosea kuwatoa, subirini kwanza. Umeona? Sasa kwa mfano sasa Chalamila, mama sasa hivi yuko kwenye kampeni, bahati nzuri anashinda urais. Labda anampa ubunge Chalamila, anataka awe waziri. Nani duka siliko wazi huko.
Duka liko wazi tena. Na yule anayekuja
Huyo mkuu wa mkoa anakuja naye ana huruma gani? Mimi ukiniambia Chalamila kaenda kamaliza ile kesi, kawapa document, jamani leta hizi document, mama document zako hizi, asikusumbue mtu hapa. Hii mali yako kuanzia leo. Hapo kaamua kesi. Lakini kutuliza tu kesi bado iko mahakamani. Yajayo mbona yanafurahisha.
Na tajiri yeye hata haja
Tajiri hana shida.
katumia nguvu tu, katumia
Katingisha tu kidogo.
Lakini kwa nini imekuwa inatokea kwamba mabouncer ndo wanakwenda kufanya hii shughuli, evictions za nyingi sana? Nimeona nyumba moja hivi Mwananyamala imeenda ilibomolewa na mabouncer. Tajiri tu kwa sababu kamkopesha mwenye nyumba, mkataba umeisha wa mkopo ule
Kama unakumbuka kauli yangu nimesema hivi kwamba ifike mahala serikali sasa swala hili waliangalie, swala la mabouncer, kwa sababu imekuwa kero sasa. Umeona mtu ananunua vyuma chochoroni kwa kifua kikivimba, basi anamtafuta tajiri, anamuita bana kanichomolee fulani pale. Umeona?
Na inakuwa kama sababu anapata ugali kwa
Si unanielewa kwamba sasa yule mnyonge anaonewa, kumbe pengine haki yake. Umeona? Kazidiwa na mabouncer kwa sababu anainua vyuma, umemburuza, yeye hana nguvu, hainui vyuma. Wa kumsaidia yeye ni serikali. Sasa serikali naye ikiwaachia mabouncer wafanye kazi hiyo, kwa kweli kuna watu wanapoteza haki zao.
Kuna nyumba yenyewe imetrend sana
Ila mimi nataka niseme kitu kimoja. Chanzo cha yote haya ni marehemu. Sio sizungumzii huyo.
Marehemu wote ambao wana
Marehemu wote wa kiume wakifa, Wanaacha matatizo yasiyokuwa na sababu. Kuna bwana mmoja marehemu, mimi nilishuhudia ule msiba, alinipa somo na mimi nifanye hivyo. Ingawa sasa hivi na mimi sijafanya hivyo, na mimi na matatizo vile vile.
Andika usia.
Umeona?
Andika kila kitu ndugu yangu.
Yule bwana alienda kwa mwanasheria, aliandika mali zake za mke wake na watoto wake. Mikataba kaiweka vizuri kabisa. Kikao cha mwisho watu tunajiandaa sasa tukagawe mali. Mama katoka na document tu. Hizi hapa jamani. Baba mume wangu alishaandika. Hakuna anayemgusa sasa hivi. Hatusikii kuna bausa, hatusikii kuna Chalamila, hatusikii nani. Kwa hiyo mimi nataka niseme sisi wanaume ndio chanzo cha matatizo. Kama tunanianzo, kwa sababu wakati unaishi na mkeo mna upendo mzuri, mnaishi vizuri nini, una wasiwasi gani kumwandikisha mali yeye na watoto wake?
Hamna shida. Na hata dini ya Kiislamu, dini ya
Mimi sasa hivi nikwambie, mimi nishamwambia mke wangu. Nikamwambia niko kwenye mchakato wa kuandikisha hizi mali, lakini mimi binadamu naweza nikapata, kwa sababu naendesha gari nini, naweza nikapata mzinga nini. Ukisikia nimepata mzinga au nimeumwa nimelazwa hospitali, ukiona kabisa kuviashiria kwamba huyu bwana mume wangu anaondoka, chukua jembe lako, chukua lailoni zito, chukua dokumenti zile, weka kwenye lailoni, kachimbie mbali huko, afu panda panda majani. Umeona? Ukichelewa mimi nimekufa, alafu unaona watu wengine hawastahili hata kuja kulisi mali yangu wanalisi, mimi nitakutokea usiku na nguo langu nyeupe. Nitakwambia wewe fala wewe.
Nikutishe.
Mimi nimeteseka, alafu wewe unasababisha watu wanachukua mali kijinga.
Jia.
Watu akikwambia huna huruma na mumeo, wewe sema potelea mbali, mimi ndo nimekuagiza.
Wewe ndio maelekezo hayo.
Wakikuuliza dokumenti za mumeo ziko wapi, ambia mimi sijui, alikuwa anafanya mambo yake kisiri. Kumbe dokumenti umefanya nini? Umezichimbia shimo.
Sawa sawa.
Baadaye wenge limetulia, umeona? Chukua dokumenti zako, fuata taratibu zako, wakati dokumenti zako nazo. Sio mimi nimekufa, wewe unagaragara, wewe mume wangu wewe umeniacha uchini.
Watu wanachukua document.
Wenzao wanachukua dokumenti, wanachukua vitambulisho vya benki nini, wakati mimi nahangaika usiku na mchana natafuta mali kwa ajili ya watoto wangu.
Machuma chuma wanatengeneza nani?
Machuma chuma kama hivi, alafu anakuja watu wajinga wajinga tu. Basi nilivyomwambia haya akasemaje?
Wanataka
Ah, usiniambie maneno hayo, mimi sitaki kusikia bwana, maneno gani unaongea? Umeona?
kweli.
Sasa siku bwana, bahati mbaya nilimgonga mtu na gari. Kumgonga mtu si nimepelekwa polisi. Mbona salamu alianza kuzipata? Akaambia bwana, ndugu yetu yuko polisi, tutakuja kusimamia wenyewe biashara.
Kuna ndeke sa yani uko polisi tu, watu
Mdogo wangu alinifuata. Niko polisi tu, nimemgonga mtu na gari, atoki, kamgonga mtu na gari anatokaje?
washamuonyesha advertise.
Nishamtia mtu kwenye mtaro.
Kuna dadeki.
Mdogo wangu alinifuata akamwambia, shemeji, sasa sikiliza, pale nani pale Kinondoni pale nitakuwepo mimi, huko anakuja bi mkubwa.
Hiyo.
Natoka ananiambia, ngambia hiyo salamu hiyo.
Umeona sasa? Yaani nilikuwa nakwambia ndo.
Sasa yajayo anafurahisha. Jigaragaze hapo. Wenzio kuna hii document. Chimba shimo kubwa, ikibidi hata mguu uingie. Fukia. Mavitabu ya benki manini wewe fukia kwa pamoja kama takataka vile, alafu tulia.
Lakini kwa nini ndugu waga wanafanya hivi?
Shida.
Hawanaga maisha yao kivyao, yani maisha yao yani yao yao.
Roho mbaya tu.
Kwa nini mpaka usubirie mali ya ndugu yako uanze kuhasa?
Roho mbaya tu. Roho mbaya.
Kweli ni roho mbaya tu.
Umeona? Kwa hiyo hata huyo hilo swala la Chalamila hilo, marehemu angeweka mikataba, afu mtu yuko Mikocheni msomi, Haya mambo tufanye sie Kimbangulilo, kwa Mbagala, nani Chamazi, Dondwe, ndio tufanye mambo kama hayo. Hii Mikocheni.
Na Chalamila ni Mikocheni tu, maana Chalamila mbona hajaenda Mwananyamala huko sijui Manzese.
Ndio maana nikakwambiaje kesi hiyo ya Dula na Abdalla wenyewe kwa wenyewe, pengine huyo mke wa marehemu, pengine huyo jamaa alikuwa anakawazifa kidogo siku za nyuma, ni jamaa mwenzetu mke wa mwenzetu anadhalilika, Chalamila hebu nenda kaokoe jahazi. Lakini hizo kesi ziko nyingi sana, tena mabausa hao hao wanakuja, mmoja hapo shangazi yangu Sinza hapo kijiweni, mabausa wamekuja, umeona, na matatizo nakwambia. Kaanza nani? Mwanamme kachukua document nani nini hati, kaenda kuweka, kaenda kuikopea, kafa jamaa kabadili nani, umeona.
Kwa hiyo wakati mwingine tuwashirikishe hata wake zetu kwenye mikopo. Una hofu nini?
Unaogopa kitu gani?
Kwani akiwa shahidi afu yeye ukichukua ukiweka mfukoni kuna shida gani? Nipe hela ambayo sikupi, hela yangu mimi nimekushirikisha tu ujue kama mimi nimekopa. Wewe si ndo mwanamume? Sasa unamficha mwanamke anarukaruka huku, sisi tunaona mwanamke kaonewa, kumbe wewe umeuza.
Kumbe umeuza kweli.
Bado umaliziwe hela zako tu.
Alafu unakuja kuleta matatizo haya.
Mwanamke hajui.
Alafu kwenye hii utaratibu wa Kiislamu unasema hivyo, unasema andikisheni vitu vyenu.
Sio taratibu, dini zote, serikali weka vizuri mipango yako.
Huwezi jua.
Hata mimi mzee wangu alikuwa na mali lakini zimepotea. Umeona?
Na watu wengi sana mali zinapotea kwa ajili ya hivyo.
Zimepotea. Alikuwa na mali nzuri, alikuwa na magesti, alikuwa na nini, zimepotea.
Kwa sababu
Ndugu ameingilia kati, huyu anasema, huyu dada anasema mimi kakaangu huyu. Huyu babu anasema huyu nimemlea mie wakati alikuwa mdogo, hata hii shule alosoma mimi ndo nilikuwa natoa ada. Alafu sisi tuko mimi mkubwa nilikuwa mimi. Alafu migogo inanijia. Unajua kuna ile migogo inakuja, huyu unaambiwa babu yako tumbo hilo tai kama panga.
Na mimi inakwambia nachukua hichi.
Wewe bwana mdogo tutakulea bwana. Wengine wamekuja wamechukua wale watoto wadogo wale, huyu mtoto wa kakangu naenda kumlea mie. Umeona?
Siku mbili tatu tu mtoto ana.
Siku mbili tatu anakuja kudai hela pale. Hela matunzo ya mtoto wa kakangu. Vurugu.
Wale watu vipi hawa watu?
Yaani wewe mpaka unalia sasa unamkumbuka babako. Jamani. Mbona vurugu sasa?
Yatima.
Mpaka wenyewe kwa wenyewe wanagombana.
Wenyewe kwa wenyewe wanagombana.
Wenyewe kwa wenyewe, wenyewe watoto tena mmekaa mnaangalia. Kwa hiyo mama
Mali hawajui zimetafutwa na nini.
we fikiria, umeona? Huyo mama anapambana, ina maana ndugu wa marehemu mume wake hawapo.
Watakuwepo.
Kwa nini anapambana yeye? Ndio sasa wale ndugu wote wako kwa huyo tajiri, mimi nakwambia.
Kumbe ndugu wako kwa tajiri.
Ndio inavyokuaga. Na tajiri anacheza na ndugu tu. Tena kama ndugu wenyewe marofa, aje. Anapiga milioni mbili mbili tu, jamani nisaidie, tuko na wewe, wewe pambana naye. Kwa nini pale kwa Chalamila pale hajajitambulisha, bwana mimi ndo kaka wa mama.
Bana.
Mimi shemeji yangu, mimi kaka yake, nini?
Ajitambulishe.
Uliona hiyo?
Hamna.
Mwanamke na watoto. Sasa tujifunze, wanateseka.
Yuko peke yake tu mjane.
Na ukikuta wao pengine kwenye maisha yao, yule mwanamume na yule mwanamke na watoto walikuwa wana enjoy maisha, bichi sana, nini, magari ya kifahari, nini. Lakini ile kukumbuka kwamba hawa mimi naweza nikaondoka watakuja kunyanyaswa, sisi hatukumbuki.
Bwana China, nitawasiliana na Onesmo, bouncer wa Diamond Platnumz. Nijaribu kuongea naye na yeye kwamba ili swala yeye si bouncer. Hivi anachukuliaje?
Analichukua. Atakutandika ngumi.
Onesmo.
Ndio nataka kunimwagia ugali wewe.
Ile pale mwanangu mshaji. Na yeye nataka nijue kama atanitandika ngumi, ndo nitasema ndo wale wale. Ndo nyie ambao mnatumwa tu ala hamjui sheria inasemaje, taratibu mnaenda kuonea watu.
Taratibu. Akishapewa hela tu akili inabadilika basi.
Wanamfanyia mtu ubaya vibaya yani.
Alafu wengine mzazi wao, mama wewe anafanana na mamako mzazi, uangalii.
Unaenda unamnyanyua afu vile vile mama alikuwa anajigaragaza, lakini mtu ana funga geti nini? Kweli jamani, kweli ndio tumefika hapo.
Kwa hiyo lakini ndio hivyo, hiyo wametuliza panado tu, lakini mama safari bado anayo.
Yani maisha ni sababu bado anayo.
Vita nayo kubwa, kwa sababu hapo ni vita ya mume, ndugu wa mume na huyo tajiri.
Yo kwenye timu moja.
Hapo ndumba sana hapo nini?
Na mambo ya Kiswahili pia inakuwa yako sana.
Kwa sababu gani? Sheria za mirathi ziko clear. Yule mama akifungua mirathi, na amesema amefungua mirathi. Mirathi ile inatangazwa miezi mitatu. Wenye madeni yote wanakuja kwenye mirathi pale. Jamani, mimi namdai marehemu hivi hivi hivi. Mahakama ndio inasimamia. Kwa mfano huyo tajiri huyo, si ana uhakika kanani kanunua pale.
Ana uhakika.
Hana wala hana shida ya kutafuta bouncer. Anasikilizia tu mirathi imefunguliwa mahakama gani, mahakama fulani. Jamani, mimi namdai marehemu. Mama yule akija anaonyesha document, bwana, mume wako ameuza nyumba hii. Document hizi hapa. Kwa hiyo katika mgao wenu hii haimo. Full stop.
Basi.
Kwa nini sasa mizengo mama nasikia sijui kafungwa kesi gani, kafungwa kesi karibuni tatu. Za nini?
Alafu anapoteza hela tu kwa
Kwa mawakili nini.
Bana, sasa ndio hivyo bana. Anyway,
Mimi nashukuru bana.
China, mashine zako zina trend sana, watu wanazipenda sana. Naona watu wanakuja vikunio, mzee ndio umekuwa kama China, sio masiala.
Mungu anajalia.
Mungu akubariki sana. Na nyinyi ambao mnahitaji hizi mashine za China ndogo kama hizi mnazoziona kwenye screen hapa, mashine za kukunia nazi na mashine za kusagia juisi za miwa, huyu jamaa ndo mtaalamu.
Amina, amina.
Kwa hiyo namba yake iko chini hapa. Kama wewe uko mikoani au unataka kupeleka hii mashine mkoa mwingine, haina shida.
Unapelekewa tu.
Unapelekewa tu. Unatumiwa na rahisi kabisa na China na mwaminifu 200%.
Kwa bei ya rahisi kabisa. Lengo letu si kutengeneza ajira kwa vijana.
Bwana China, mimi nilikuwa ni dola kwangu hilo.
Bana, mimi nashukuru sana bana. Asante sana.
Tumwombee Mungu ile mjane, maana watoto wako yatima.
Ashinde kesi. Yatima ni kweli. Au tumuombe yule tajiri awe na moyo wa huruma, mjenge nyumba hata Mbagala.
Amjenge nyumba hata Mbagala.
Afanye ubinadamu.
Unajua kuna vitu vingine vya kufanya binadamu.
Unafanya tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una hela, una nini? Kama unaweza kununua nyumba Masaki na nini Mikocheni, utashindwa kujenga nyumba Mbagala ya vyumba 6 kila kitu, na mama jihifadhi hapo wakati wakati mwingine nao unapata swabu.
Kitu mwambia na watoto nini. Sometimes vitu vingine
Makosa kafanya baba huyo, mama pengine kweli alikuwa hajui.
tunapita tu duniani hapa.
Tunapita duniani. Kwa hiyo naye atumie busara.
Asante.
Asante sana.